But today we are so lucky to have OCTOPIZZO right here. Karibu kwa mara nyingine tena, na utuambie kwanza umekuwa na shughuli gani, OCTOPIZZO?
Ah, shukran sana manze. Imekuwa long day. Nimekuwa na shughuli mob manze.
Aha.
Shughuli mob sana.
Aha.
Mostly imekuwa ni mziki kama kawaida. Nimekuwa nikido community work, which is my first love. Napenda kufanyia community sana. Nimekuwa pia nikifanya kazi na wadhamini kadha wa kadha.
Aha.
Techno akiwa mmoja wao.
Aha, nice.
So shughuli imekuwa kibao sana, familia nini.
Aha.
Vitu nyingi zimekuwa zikiendelea yani.
Inakaa kama ambao wewe watu wengi ukiangalia kupitia kwenye page yako it's as if unaishi sana nje zaidi ya kuishi hapa nchini. What's up? Una makazi nchi nyingine au?
Job zangu ka sahii job zenye nadu zina cut across Africa. So kuna job zenye nafanya hapa Uganda, Tanzania, Senegal, Rwanda, Ujerumani, Ufaransa na US.
Okay. Aha. Aha. Wow. Hey!
But niko huku kuliko huko, ni ile tu huku sitembeagi.
Ukiwa huku kwa nini utembee?
Mi sina shughuli za nitembee tu, ile tu watu wanione ya nini.
Ni kwamba huna shughuli za kutembea?
Ukiniona niko kazi.
Eh.
Mbona nitembee tu?
So una choose kukaa ndani sana.
Na yeye nikaa tu home na juu nasafiri sana, so nikiwa huku najaribu sana kukaa na familia to enjoy your time the most, cause tena natoka tena mwezi tena inanichanganya.
Aha. Yeah. Ah.
So inabidi hata sasa ilibidi junior wangu na travel na yeye sana.
Oh. How old?
Ama anakaa ali ama huku.
How old?
Sasa hii junior wangu ako 13, niko na teenager anafanya class 8.
Eh.
First born wangu anadu class 8. Ndio sasa ndani mimi kijana mdogo. Ndio maana unioni sana kwa makelele siku hizi. Ule ako hadi Instagram, so kuna vitu hata nakuwa siwezi post.
Eh.
Vitu zangu zingine sasa nacheza chini bana.
Kwa sababu ataona ashinde kwa nini?
Ataona shinde tena mzae tena mzae hataki kuzeeka.
Ni mambo gani? Oh, so inabidi sometime una travel pia naye kama amefunga.
Sahi sana sana juu niliona nakaa huko sana. Ana travel pia anakaa huko namuona, so hakuna tina miss sana, niko naona hiyo kutoka toka sana inaweza anza kumuaffect. Anashindwa huyu mtu akuagi nyumbani.
Oh. Okay, so kazi ni mbali na muziki, ni vitu tofauti na muziki.
Mostly ni mziki related. Kaa tuseme kaa hiyo nilianza this year March ya civic education ya kuambia vijana the importance of registering to vote. Mwenye utachagua hiyo ni siri yako, hiyo ni venye utataka, lakini ni important ukuwe na kura, ni important uchague mwenye wewe unataka, ndio hata next time ukicomplain unasema mi ndio nilivote, labda mtu wangu alishinda ama kushinda, alishinda na hafanyi kazi, ama mtu wangu hakushinda lakini bado nilipiga kura, so niko na right ya kusema hii na hii na hii inafaa ifanyike.
But yeah, yes.
But kama hujaipiga kura na we unaongea nini?
Utaongea nini? I said good.
Mbona una complain?
Okay. So ukienda Senegal, ukienda Ujerumani, ukienda nini huko ni vitu gani?
Senegal ni basketball. Nafanya job na NBA, so Senegal mostly ni basketball projects.
Oh. Wow.
Tuna build ma courts, tuna build, hata huku Nairobi tume build courts Kibera za basketball, tume build courts Siaya za basketball.
Ah. Wewe na nani?
So kai nafanya na watu wanaitwa Giants of Africa na NBA.
Aha.
So ni NBA straight, so nenda Giant of Africa manager anaitwa Masai Ujiri, sijui kama umemsikia.
Naam.
Anatoka Canada.
Aha.
So nilikuwa Canada huko, tunaenda huko tuna fundraise, tunaduma project.
Aha.
Alafu kuna ya ingine tunadu ya water filter, hiyo nafanya na Wajerumani.
Aha.
So nenda kama mtaa yangu tuko na maji, tuko na River Nzoia, but River Nzoia imekuwa very bad or like for the last 5 years.
Yeah.
I think ndio maji yetu yanatoka huko Mount Elgon na huko ndo kuna mashini za Mumias Sugar. Hawa watu wanaosha mashini, oil yote inakuja kwa maji.
Ndio. Eh.
So ng'ombe zetu zinakunywa hizi maji na mama zetu na watoto wetu.
Ndio na consume.
Watu wamekuwa wakisuffer sana ma ulcers, wanyama wanakufa.
Ndio.
So unajua kuna place zingine hakuna maji kabisa na kuna place zingine ziko na maji but ziko contaminated.
Ah. That's right.
So village yangu iko na wase kama 2000 hivi.
Aha.
So nilisema hii village nataka kila mtu akunywe maji safi. So kila nyumba kwa village yangu iko na water filter.
Village yako ambao ni?
Siaya huko inaitwa Ugenya Nyiko.
Unafanya hizi vitu zote out of love kwa watu wako.
Exactly.
Wala ambitions za siasa hauna. Na hujai kuwa nazo ama unazo zinakuja.
Sijai hapana.
Hii ni kitu kila mtu akiwa kwa position yenye mimi nimeblessiwa kukua, inafaa tunafanya juu mara nyingi si watu wengi wanakuwa kwa position zetu ama wanakuwa na wafanyi wanafanya tu vitu zao, wanakuwa selfish. But nikiwa kwa hii position is not forever. Naweza kuwa hapa for the next 10 years. Nataka siku yenye nitaacha mziki na kaa hivi chini naangalia ni nini nilifanya mimi besides mziki.
I see. Hey, OCTOPIZZO.
Sitakagi kuongelea collabo zangu cause inaharibigi surprise. I like surprising my fans. I like just wasiona na hili ilifanyika when. But ukiona Nasty ako kwa label na mimi napenda quality control yangu venye tu nimesema. So beat inafaa itoke kwangu. Beat lazima itoke kwangu, so unapata hiyo kani na do collabo na sasa hii label ndo inasema. So yeye anaweza taka, but label inamwambia, ah, hii beat si hii beat. Ama tunataka kufanya hivi. Aya, another thing for me kudo naye collab, you have to own your masters. Hiyo sasa inarudi kwa music copyright. Yeah, if you don't own your masters hatuwezi fanya collab. Sisi tengenezea msee mwingine do.
Ah.
Pesa tunatengeneza yetu. Mimi nikifanya naye collab sasa hii umesainiwa sijui wapi hata na Jay-Z. Ah, namwambia buda, hii do si yako. Hii do inaendea Jay-Z. So if you own, kama own masters, we are not working, man.
So kama mtu ha own masters, so this means huwezi fanya collaboration na msanii wa WCB, Wasafi au Sol Generation.
Wako our own masters, our own masters. Do you own your masters?
Ah.
Yeah, man. So ikwagi ati mspendi, niko na two rules zangu yani. Nataka hii kazi tukifanya wewe uta gain.
Aha.
Na mi pia na gain. But sasa kama nafanyia mse mwingine kazi, kwa nini?
Okay, hii collaboration yako na watu wana, yani kama kuna mtu ambaye watu wanatamani Kenya kuona ukishare naye collab ni Khaligraph.
Watu wameuliza ama hii ni yako wewe umefikiria?
Mimi nakuuliza. Hata kama watu wanauliza, lakini sasa hii ni yangu mimi mzazi nakuuliza.
Haijafika hapo, I guess. Haijafika mahali tumefika kudo collab. But siku yenye itafika tu to feel like, hey, it's time.
Okay. Wewe ni mkali na Kali ni mkali. Hauoni kwamba hii combination inaweza leta?
Si wote ni watu wa hip hop, hakuna mtu anajua Kali mwenye anijui. I like doing collabos yenye sasa nikifanya collabo na tuseme mtu kama wenye unamwambia Fadhili. Watu wajui Fadhili. Na pia watu wanamjua, mafano wake hawanijui because the music is different. He's not a hip hop artist.
Aha. So is it a possibility kwamba mnaweza kuja kufanya collab na Kali?
Yeah, ikifika, I think ifika it kind of makes sense na ina make sense.
Okay. Oh, sense and sense.
Yeah, it has to, yeah, it has to make sense and make sense. It can't be hype music. I don't do hype music.
Aha.
Unakaa Jay-Z, wasa walikuwa wanataka collab ya Jay-Z na Nas. Ilifanyika hata hakuna mtu aliongelelea cause wasa wana expect too much.
Aha.
Yeah, wase kuna pressure fulani, kuna mkienda mtengenezi mziki sasa inakuwa about nani amerap kuliko nani.
Okay. Okay.
Na mimi sifanyagi hiyo mziki.
Kuna hii notion ambayo watu wanakuwa nayo kwamba wewe na Khaligraph ni kama yani mna beef.
Yeah.
It's a notion.
Ah, mimi sina beef na mtu yoyote hii country maze.
Watu wanachukulia tu kwamba yani it's a notion.
Na ah, zizi. I think ilikuwa iliisha at some point, ilikufa natural death because unajua most of the time when you don't respond inakufa natural death.
So you guys talk are cool. Mnaongea?
Yeah, si uongea tukikutana, si uongea like we are not like ni aje unakupigia simu ni kujulia hali, but tukimeet kwa street like, yeah, umekuaje bana? Yeah.
Cool kabisa.
Cool kabisa.